Magufuli oye! Dr. Angelina Sylvester Lubala Mabula oye! Madiwani wetu oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya yetu ya Ilemela, Comrade Nelson Mecha, ndugu wajumbe wote wa kamati ya siasa ya CCM ya mkoa mkiongozwa na mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya mkoa wetu wa Mwanza, Comrade Jamali Babu, ndugu mgombea wa jimbo la Ilemela, mama yetu, dada kwa wengine, rafiki, mchapakazi, mtu mahiri, mzalendo, mcha Mungu, Dr. Angelina Sylvester Lubala Mabula, ndugu wagombea ubunge wa majimbo yote Mwanza, ndugu wagombea kata zetu zote za Ilemela na kata za jirani, kipekee kabisa naomba nitambue uwepo. Ni kwa nini wakichague chama chetu? Ni kwa nini wawachague wagombea wetu? Ni kwa nini waiamini ilani yetu na wasiamini vitu vingine? Kazi hii ni kubwa sana kwetu na ni ya heshima kwa wananchi wenzetu, na ndio maana nishukuru sana kamati ya siasa ya CCM kuamua kulifanya jambo hili kwa ukubwa wake ili kuhakikisha ujumbe unawafikia Watanzania wenzetu wa maeneo yote ya jimbo hili la Ilemela. Kwanza kabisa nianze na salamu za kitaifa. Niwaeleze ndugu zangu wana CCM na wananchi wa Ilemela, katika uchaguzi wa mwaka huu, huu ndio utakuwa uchaguzi mwepesi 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 kwa Chama cha Mapinduzi. Na uchaguzi huu ni mwepesi kwa sababu walioamua kushindana na sisi wamekubali kushindwa kabla ya mchezo wenyewe. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Wakipewa nafasi ya kueleza watasema nini? Wao wanatukana kutwa mara tatu. Wakipewa nafasi ya kueleza wana mipango gani, wao wanakejeli kazi ya serikali kutwa mara tatu. Wakipewa nafasi ya kueleza watafanya kitu gani ambacho CCM hawajaweza kufanya, wao wanakashifu kutwa mara tatu. Kwa staili hii biashara hii imekwisha. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Sisi hatuwezi kufanana na wao kwa sababu sisi ndiyo baba lao. Tumebeba historia ya nchi hii, tumejenga nchi hii, tumeilinda nchi hii, tumeitunza nchi hii, tunaendeleza nchi hii na tunaijenga nchi hii, na kubwa zaidi tunawatumikia wananchi wa nchi hii. Kwa msingi huo, sisi hatuwezi kuwa wa mwanzo kuvunja amani ya nchi hii. Sisi hatuwezi kuwa wa mwanzo kuharibu umoja na mshikamano wa nchi hii. Sisi hatuwezi kuwa wa mwanzo kuvunja msingi wa maelewano baina ya wananchi wa nchi hii. Na sisi hatuwezi kuwa wa mwanzo kuvunja heshima ya kazi iliyofanywa na Watanzania wenzetu waliotutangulia katika nchi hii. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa sisi leo tutawaambia Watanzania ni nini tutawafanyia. Wanataka maji, wanataka barabara, wanataka afya, wanataka haki, wanataka usawa, wanataka demokrasia, wanataka umoja, wanataka amani, wanataka wakioa wazae watoto wapate shule, wakiwa na familia wapate afya, wakiwa na biashara wapate soko. Haya ndiyo mambo Watanzania wanapata. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Na sisi kama chama chenu, chama mnachokipenda, chama mnachokiheshimu, hatuwezi kuwanyima fursa ya kuwaeleza tumejipangaje miaka mitano kuwatumikia Watanzania wenzetu. Tumejipangaje miaka mitano kurekebisha kama zipo kasoro zetu. Tumejipanga.